Katika Utatu Mtakatifu, mimi ndugu mdogo Robert Andrea Msalila,
Ndugu mdogo Peter Mathias Mhina,
Ndugu Laurent Tarmo,
nikivutwa na imani thabiti na sadiki na kukiri yote yaliyoandikwa katika ungamo la imani takatifu kuwa nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana analeta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Mimi ndugu mdogo Robert Andrea Msalila,
Ndugu Peter Mathias Mhina,
Ndugu Laurent Tarmo,
katika kupokea daraja ya ushemasi na ahidi kwamba kwa maneno yangu na kwa matendo yangu nitahifadhi daima ushirika na Kanisa Katoliki kwa uangalifu mkubwa na uaminifu. Nitatekeleza majukumu niliyo nayo kwa kanisa, kwa ulimwengu wote, na hasa ambapo kulingana na masharti ya sheria nimeitwa kutekeleza huduma yangu katika kutimiza wajibu niliokabidhiwa katika jina la kanisa. Nitashikilia amana ya imani kwa ukamilifu wake, nitaikabidhi kwa uaminifu na kuifafanua, na nitaepuka mafundisho ya mtu yoyote kinyume nayo. Nitafuata na kukuza nidhamu ya pamoja ya kanisa zima, na nitadumisha uzingatiaji wa sheria zote za kanisa, hasa zile zilizomo katika kanuni ya sheria za kanisa. Kwa utii wa Kikristo nitafuata yale ambayo maaskofu kama waalimu wa kweli wa imani wanatangaza au yale wanayoanzisha kama wale wanaoongoza kanisa. Pia nitawasaidia kwa uaminifu maaskofu wa majimbo ili kazi ya kitume Na kanisa. Ee Mungu nisaidie, na Injili takatifu ya Mungu ambayo ninaweka mkono wangu juu yake. Nitakuza nidhamu ya pamoja ya kanisa zima na nitasisitiza uzingatiaji wa sheria zote za kanisa, hasa zilizomo katika kanuni za sheria za kanisa. Kwa utii wa Kikristo nitafuata yale ambayo maaskofu kama na walimu wa kweli wa imani wanatangaza au yale wanayoanzisha kama wanaoongoza kanisa. Pia kwa kuzingatia tabia na madhumuni ya shirika langu,